Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa mnyama Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilitokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Jean Charles Ahoua katika dakika ya 13, kisha cross hiyo ikaweza kutua kichwani kwa Che Malone Fondoh Junior, ambapo mchezaji huyu akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo katika kipindi cha kwanza Simba waliweza kuposesi mpira sana, lakini tunashuhudia mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili dakika 71, Valentino Mashaka, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa na Mohamed Hussein Tshabalala katika dakika ya 71. Lakini kabla mpira kumalizika, Awesu Ali Awesu, kiungo fundi kweli kweli huyu, dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na ukiangalia kila mshabiki ambaye alikuwa katika uwanja wa KMC Complex aliweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo kocha Fadlu Davids ameweza kuitengeneza klabu ya soka ya Simba. Fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi Simba Sports Club ndiye ambaye anaongoza katika msimamo, kwa sababu Simba amecheza mchezo mmoja, mchezo huu akishinda akiwa na alama zake 3 kileleni. Amekaa kileleni kwa sababu ya kuwa na faida ya kufunga mabao mengi. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba ameweza kuanza rasmi mbio za kupigania ubingwa kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Fahamu kituo kinachofuatia mara baada ya Simba kucheza mechi dhidi ya Tabora United, fahamu Simba watakwenda kucheza tarehe 25 Agosti 2024 katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10 kamili, ambapo Simba watakaribisha klabu ya soka ya Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba ameanza rasmi mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande mwingine, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji gani ambaye anakukosha kwa jinsi ambavyo ana perform vizuri? Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na Tabora United kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutoa neno zito, ambapo anasemaje? Ahmed anasema hivi: tumekaa kwenye kilele sasa, bado mechi 29, hatutashuka hapo insha Allah. Simba ya safari hii ni timu ya hatari sana, na hapo ukiangalia ndio vijana wanajitafuta. Kwa hiyo ndo AHMED ALLY aliweza kufunga maneno mara baada ya mchezo kumalizika. Lakini siku ya leo AHMED ALLY kupitia mtandao wake wa kijamii ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: pamoja na kushinda dhidi ya Tabora United, lakini ukweli ni kuwa tunahitaji kuwapa muda zaidi wachezaji wetu waendelee kutafuta ubora wao. Tumesajili wachezaji bora sana ambao wamefanya makubwa walikotoka. Katika hao wapo walioanza juu moja kwa moja na wengine wameanza chini. Iko hivyo duniani kote, hasa mchezaji anapotoka timu ndogo kwenda kubwa na kutoka ligi ndogo kwenda kubwa, au anapoenda kwenye timu yenye presha kubwa kama yetu. Ni jukumu letu kuwavumilia, kuwatia moyo, kusimama nao nyakati zote ili warejeshe kujiamini na kupata ubora wao. Aina wachezaji tuliokuwa nao, nusu yao wakiupata ubora wao, basi mwaka huu utakuwa msimu mzuri kwetu insha Allah. Huyo ni AHMED ALLY akiendelea kusisitiza kwamba licha ya Simba kushinda bado vijana hawajajitafuta vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa mashabiki wa Simba kuweza kuwaunga mkono wachezaji na kuweza kuwasapoti ili waweze kurudi na kuwa bora zaidi, na wakijipata zaidi, anaamini kwamba msimu huu utakuwa bora kwao. Lakini kupitia Haji Sunday Manara, afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, ameweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya Haji Sunday Manara kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba ipo kileleni, akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Makolo na wakumbusha tena, pigeni picha msimamo wa ligi kuu, mtakuja kunishukuru baadaye, maana Yanga akishaanza kucheza na kukaa kileleni sioni wa kumshusha. Kwa hiyo pigeni picha wakati huu timu yenu ikiwa inaongoza ligi kuu Tanzania bara, mtakuja kunishukuru baadaye. Kwa hiyo ni Haji Sunday Manara akiwakumbusha mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa wanaongoza ligi. Kumbukwe Yanga bado hawajacheza. Kwa hiyo Yanga wakianza kucheza, anaamini itakwenda kukaa kileleni na hakuna wa kumshusha kileleni. Kwa hiyo ndio hivyo, anawasi mashabiki wa Simba wapige picha msimamo kwa sasa wakiwa wapo kileleni.